Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Septemba 18, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia timu ya taifa ya Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imeendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu kushiriki mashindano ya CHAN, mchezo ambao watacheza dhidi ya Sudan mwishoni mwa juma hili. Meneja wa timu ya taifa ya Tanzania Nadir Haroub Cannavaro ameelezea uzoefu wake wa michezo ya kimataifa hasa mechi za CHAN ambazo yeye aliwahi kucheza kipindi cha nyuma. Masud Lihenye ana taarifa hiyo.
Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kikiendelea na mazoezi kwa siku ya pili kujiandaa na mchezo wa kwanza wa kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya Afrika kwa wachezaji wa ndani almaarufu kama CHAN ambao utachezwa kwenye uwanja wa Taifa Septemba 22 mwaka huu. Katika kikosi hiki wachezaji ambao hawakufika jana mazoezini ni pamoja na Kevin Yondan, Saidi Kipao pamoja na Abdulaziz Makame ambao leo wamefika hapa kuhitimisha idadi ya wachezaji 25 ambao waliitwa na kocha Etienne Ndayiragije. Katika kikosi hiki cha mwaka huu wachezaji ambao waliweza kushiriki michuano ya CHAN 2009 ni pamoja na Erasto Nyoni na Kevin Yondani ambao mpaka sasa ni miaka 10 wachezaji hawa wamedumu katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na leo hii wanatafuta nafasi nyingine ya kwenda kushiriki michuano ya Afrika ambayo itafanyika kule Kamerun hapo mwakani. Mchezaji mwingine ambaye alikuwepo 2009 lakini kwa sasa ni meneja ni Nadir Haroub Ali ambaye hapa tunazungumza naye akitueleza namna gani ambavyo mchakato wa kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya kule Ivory Coast ilivyokuwa na mwaka huu ipo vipi hasa.
Mwaka 2009 kwenye mchakato wetu wa kufuzu mashindano ya CHAN ilikuwa mwendo mgumu kwa sababu timu zilikuwa nyingi. Tumeanza kucheza na timu ya Kenya kwetu hapa tu, kwao walitufunga 1-0, kwetu tukaweza kuwafunga goli 2. Baada ya hapo tukakutana tena na timu ya Uganda, kwetu tulicheza mechi Mwanza, nakumbuka tuliwafunga 3-1, tuliwafunga 2-0, na huku kwao wakatufunga tukadraw 1-1, goli letu anafunga Chuji. Na last game ya kufuzu tukakutana na Sudani hawa ambao tunacheza nao. Kwetu tuliwafunga 3-1, kwao tuliweza kudraw 1-1. Baada hapo ndo tukaweza kuingia kwenye mashindano hayo yaliyofanyika Ivory Coast katika jiji la Abidjan.
Huyo ni Masudi Lihenye akizungumza na Nadir Haroub Ali Cannavaro, meneja wa timu ya taifa ya Tanzania, akikumbushia enzi zake hizo wakifuzu CHAN. Kikosi cha Yanga kimeendelea na matayarisho ya mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika raundi ya kwanza dhidi ya Zesco ya Zambia. Yanga inatarajiwa kurudiana na Zesco wikendi ya Septemba 28 mwaka huu huko nchini Zambia.
Timu yetu inaendelea na matayarisho kwa maana mazoezi kwa ajili ya mchezo wa marejeano na Zesco kule Ndola, Zambia tarehe 23 baada ya mechi ya CHAN kwa wachezaji wetu ambao watakuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, basi timu yetu itasafiri ama itaondoka kuelekea Ndola, Zambia kupitia Lusaka tayari kabisa kwa mchezo tarehe 28. Mchezo utachezwa Levy Mwanawasa Stadium, uwanja ambao una uwezo wa kuchukua watazamaji 49,000 saa 10 jioni. Kwa hiyo ni fursa kwa mashabiki wa Young Africans kama ambavyo taarifa imetangazwa na kamati yetu ya hamasa. Sasa kila mmoja ahamasike kuona anakuwa sehemu ya msafara kwa ajili ya kwenda kuisupport timu ili iweze kupata matokeo mazuri.
Ten ameongeza kuwa katika mchezo huo wa marudiano wachezaji David Molinga na Mustafa Suleiman hawatacheza mchezo huo kutokana na kutopata vibali.
Bado tutakuwa na changamoto ya kuwakosa wachezaji wetu Mustafa pia Molinga ambao wanasubiri mpaka hatua ya group stage endapo tutafanikiwa kuvuka ili waweze kushiriki mashindano haya, kwa sababu tulichelewa kupata ITC zao zikawa ziko nje ya muda ambao CAF walikuwa wameelekeza wachezaji kusajiliwa. Kwa hiyo zilikuja kwenye muda ambao tayari ulikuwa umeshapita. Kwa hiyo CAF wakaelekeza kabisa kulingana na kanuni walizonazo kwamba wachezaji hawa hawataweza kucheza kwenye hatua hizi za awali mpaka pale ambapo timu itakuwa imefanikiwa kufuzu kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo naamini Mungu akitujalia, tukipata matokeo kwenye mchezo wa Ndola, basi kwenye michezo ambayo tutakuwa tunakwenda sasa kwenye hatua ya makundi tutakuwa nao na watashirikiana na wachezaji wenzao katika kuhakikisha kwamba timu inacheza na kufanya vizuri.
Wakati huo huo, kamati ya hamasa ya Yanga imepanga mkakati wa kuhamasisha timu yao iweze kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano dhidi ya Zesco ambao ni wa kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika.
Sisi kamati ya hamasa tunaamini ni jukumu letu kurudi tena kwenu wanayanga, kuwaomba, kuwasihi na kuwahamasisha kwamba tujitokeze kwa wingi kuipa hamasa na support timu yetu kwa namna mbili. Ya kwanza, kuendelea kuisemea vizuri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na WhatsApp groups, kuwazungumzia vizuri wachezaji, kuwatia moyo. Lakini namna ya pili, tunaamini kwamba kwa wale wanayanga ambao wataweza wajitokeze kwa utaratibu ambao utatangazwa na kamati hii leo kwenda na timu Zambia ili tuendelee kuishabikia na kuishangilia kwa nguvu iweze kupata ushindi. Kuja leo hii na kauli mbiu tunasema twenzetu Ndola tukapindue meza ya kibabe, kwa sababu tunaamini kabisa timu ina uwezo wa kufanya hivyo.
Utaratibu wetu umejigawa katika mafungu mawili. Kuna wanachama na wapenzi wa klabu yetu ambao wanatokea mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ni mkoa wa Iringa, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Rukwa na Katavi. Kwa wale ambao wanatokea katika mikoa hiyo, safari itaanzia pale Tunduma tarehe 25 na gharama yake ni shilingi 100,000 kwenda na kurudi kwa kuanzia Tunduma. Lakini kwa wale ambao wanatokea nje ya mikoa ile, kwa maana ya Dar es Salaam na mikoa yote ambayo iko jirani na Dar es Salaam, kwa maana ya Tanga, Morogoro, mkoa wa Pwani, Arusha na kadhalika, wao gharama ya kwenda kule ni shilingi 200,000 kwenda na kurudi. Na wakati wa safari ile tunapokuwa tunakwenda, kamati yote ya hamasa ya wajumbe wote 18 watakuwa nao wapo kwenye mabasi hayo, kwa sababu wao watakuwa wakiongoza huo msafara wa kuelekea huko, na tutakuwa tutatumia kipindi hicho pia kuzindua kamati zetu za hamasa kwa ngazi za mikoa.
Wakati mipango ikiwa hivyo kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Azam FC wao wanatarajiwa kuingia kambini kesho siku ya Alhamis kujiandaa na mechi yao ya marudiano dhidi ya Triangle ya Zimbabwe. Zaidi kuhusiana na taarifa hiyo, tuungane na Jafar Idi Maganga, afisa habari wa Azam FC.
Kesho timu inaingia kambini rasmi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo marudiano, na niseme tu ni kambi ambayo wataingia moja kwa moja sasa, hakuna tena kutoka mpaka muda wa timu kuweza kusafiri kwenda away kwa mchezo marudiano. Wachezaji ambao kesho wanaripoti kambini ni wale ambao hawamo kwenye timu ya taifa au timu zao za taifa, lakini wale ambao kwenye timu za taifa wao wanaendelea majukumu yao kama kawaida. Lakini niseme tu kwamba mazoezi haya yatakwenda mpaka tarehe 21. Tarehe 22 timu inatarajia kuanza safari ya kwenda kwenye mchezo marudiano Zimbabwe, na timu itaondoka tarehe 22, lakini itaondoka kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kwa wale wachezaji ambao wanaingia kambini kesho hapo kwenye timu ya taifa, lakini kwa wale wachezaji ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, wao watasafiri tarehe 23 wakiongozana na mwalimu wetu Etienne Ndayiragije ambaye pia ni mwalimu wa timu ya taifa Taifa Stars.
Pia Jafar Idi Maganga ameeleza sababu za kuwahi mapema Zimbabwe.
Lakini utajiuliza labda kwa nini Azam inakwenda mapema sana Zimbabwe, ukizingatia kwamba mechi ni tarehe 28. Hili ni ombi la mwalimu kuomba kwamba timu iende mapema, kwanza kwa adapt hali ya hewa ya kule. Unajua tangu tumeanza kusafiri Azam hatujawahi kwenda Zimbabwe. This is the first time timu inakwenda Zimbabwe, kwa hiyo tutakwenda mapema. Mwalimu ameomba timu iende mapema tarehe 22, 23, lakini mechi yenyewe hasa itakuwa ni tarehe 28. Kwa hiyo tunakwenda mapema kufanya maandalizi kule kule kwao, lakini kwenye mpira lolote linaweza kutokea. Sisi wametufunga kwetu, nasi tunakwenda kwao, tunajipanga kadri ya uwezo wetu kwenda kupambana kutafuta ushindi wa ugenini.
Katika hatua nyingine, Azam FC wametoa salamu za rambirambi kwa rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia kwa kufiwa na mzazi wake. Nao mabingwa wa soka Tanzania bara Simba Sports wameendelea na mazoezi huku wachezaji wao waliokuwa majeruhi wakijiunga na wenzao kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom dhidi ya Kagera Sugar. Sports Lady Timzo Kalugira ana taarifa zaidi.
Simba inaendelea na mazoezi katika uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam wakijiandaa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar utakaochezwa kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba Septemba 26 mwaka huu.
Tunaendelea vizuri, wachezaji wote wako salama na walio na majeruhi wameshaanza mazoezi na wenzao kwa maana ya mgongano na kwa kupata fitness ya ndani ya uwanja. Na pia ni kwamba wachezaji ambao wamepungua ni wachezaji takriban 9 ambao wako kwenye national team, wachezaji 8 kwenye senior team na mmoja kwenye timu ya under 20. Lakini waliobaki tunaendelea na maandalizi mazuri, ukichukulia kwamba mechi tunayofuata ni mechi ngumu, mechi ya kihistoria kwa mfano wa maana ya ina misimu miwili ambayo ni tunapata tabu kidogo katika kucheza na timu ya Kagera, lakini sasa tunajiandaa zaidi kwamba kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya vizuri katika game inayofuata. Hii ni ligi, ingawa mwisho wa siku mshindi anatakiwa kupatikana kwa mwenye pointi nyingi ili aweze kuwa bingwa. Lakini sisi hii mechi vivyo tunaichukulia kwa tahadhari zaidi ya kwamba katika misimu miwili mfululizo hatukuweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Kagera. Kwa hiyo ni mechi moja ngumu, lakini tuna hakika katika msimu huu tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Katika mazoezi haya, mshambuliaji Wilker Henrique da Silva ameonekana katika mazoezi haya akiwa amerejea kutoka katika majeraha na ni matarajio ya wengi anaweza kuingia kikosi cha kwanza katika mchezo huo. Wachezaji wengine raia wa Brazil, beki Tyron da Silva na kiungo Gelson Vieira, wao wako tayari wameanza kupata nafasi kikosi cha kwanza cha Simba, lakini Wilker hakupata nafasi kutokana na majeraha aliyoyapata kambini Afrika Kusini. Mapema juma hili kikosi cha Simba chini ya kocha Patrick Aussems kinatarajiwa kwenda mkoani Kagera tayari kwa mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Tayari Simba imecheza mechi mbili za ligi kuu na kushinda mechi zote, ikianza kwa kushinda dhidi ya JKT Tanzania mabao 3-1 kabla ya kuitandika Mtibwa Sugar mabao 2-1. Kutoka Dar es Salaam, Sportslight Mzokarugira, Azam Sports.
Rais wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamal Malinzi ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa alikuwa akilipwa fedha za TFF kwa taratibu za uendeshaji wa shirikisho hilo na wala hajawahi kujaza fomu ya malalamiko ya ulipwaji wa fedha hizo. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Malinzi ameeleza hayo wakati akiendelea kujitetea alipohojiwa na wakili kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Leonard Swai. Amedai kuwa fedha hizo zililipwa kupitia shahidi wa 10 Helen na shahidi wa 12 Mariam Zayumba na nyingine kuingizwa kwenye akaunti. Akiendelea kutoa ushahidi, Malinzi amedai amewahi kuifadhili mbio za wabunge Bunge Marathon kwa miaka 7 kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka 2000, kutangaza mchezo wa ngumi, mchezo wa golf pamoja na kujenga uwanja. Malinzi amedai kuwa spika wa wakati huo pamoja na mwenyekiti wa bunge hawakumbuki, ila anayemkumbuka ni kiongozi wa timu hiyo marehemu Joel Bendera na baadaye akafuatiwa na William Ngeleja. Malinzi, ingawa hakueleza mahakama chanzo cha fedha hizo, amedai nyaraka za kumkabidhi fedha Bendera na Ngeleja zipo Cargo Star. Akihojiwa na wakili Swai kama anafahamu ukwepaji wa kodi wa zaidi ya shilingi milioni 558 uliofanywa na kampuni ya Cargo Star Limited, Malinzi amedai kuwa yuko gerezani kwa mwaka wa pili sasa, hivyo hafahamu lolote. Baada ya yote hayo, Hakimu Kasonde akaahirisha kesi hiyo hadi kesho Septemba 19 ya mwaka huu 2019 itakapoendelea na utetezi. Mbali na Malinzi, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni aliyekuwa katibu wa TFF Celestine Mwesigwa, mhasibu wa TFF Nsiande Mwanga na karani Flora Rauya. Kesi hiyo ya jinai namba 213 ya mwaka 2017, washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 20 yakiwemo ya kula njama, kugushi na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na utakatishaji wa fedha dola za Kimarekani 173,335.
Mchezaji wa zamani wa Azam FC, Mtibwa Sugar na timu ya taifa ya Tanzania Ibrahim Rajab Juma maarufu kama Ibrahim Jeba amefariki dunia leo jioni katika hospitali ya Mnazi Mmoja visiwani Zanzibar. Akizungumza na Azam Sports, katibu mkuu wa timu ya Chuoni FC Matar Mohamed Suleiman amesema Jeba alikuwa mgonjwa, ambapo leo mchana alizidiwa na kukimbizwa hospitali, ndipo mauti alipomkuta. Marehemu Jeba kwa sasa alikuwa anacheza katika timu ya Chuoni FC ambayo inashiriki ligi kuu visiwani Zanzibar.
Nathibitisha kwamba mchezaji wetu Ibrahim Rajab Juma Almaarufu Jeba amefariki dunia jioni hii. Kiukweli Ibra alikuwa anaumwa na kwa mara ya mwisho leo mchana alizidiwa na akakimbizwa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja na ndipo alipokutwa na umauti. Maandalizi ya mazishi yanaendelea na tayari tumesha confirm muda wa mazishi na familia ya Ibra, na tumeshatangaza kwa awamu ya mwanzo katika uwanja mkuu wa Amani Stadium. Tumeshatoa taarifa kwamba maziko yatafanyika kesho saa 7 mchana kijijini kwao Ndijani. Kwa hiyo maiti itaondoka Magomeni mjini kuelekea Ndijani saa 4 asubuhi kwa ajili ya kwenda kuzika saa 7.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pumzika fundi wa mpira Ibrahim Jeba. Nahodha timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta jana ameandika historia ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi ya mabingwa Ulaya. Samatta ameandika historia hiyo akiwa na timu ya KRC Genk ambayo usiku wa jana ilikuwa ugenini nchini Austria wakicheza dhidi ya Salzburg FC. Katika mchezo huo KRC Genk ilifungwa bao 6-2, lakini kwa upande wa Mtanzania Mbwana Ali Samatta yeye aliandika historia ya kufunga bao lake la kwanza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mchezo unaofuata wa ligi ya mabingwa kundi E, KRC Genk watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Napoli ya Italia, wakati Salzburg watasafiri kuifuata Liverpool katika dimba la Anfield. Namna taarifa hiyo ya Samatta kuweka rekodi, tukapate break, tutarejea. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Timu ya soka ya Polisi Tanzania inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara imeibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya maafande wa TMA Stars ya Arusha inayoshiriki ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha. Polisi Tanzania imeibuka na ushindi huo wakati huu ambao inaendelea kujiweka sawa katika michezo ya ligi kuu msimu huu. Kwa upande wa maafande wa TMA Stars wenyewe wapo kwenye maandalizi kabambe ya kuanza ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa, ambapo mchezo wa kwanza utakuwa ni Jumapili ya Septemba 22 dhidi ya timu ya Royal ya mkoani Arusha.
Lengo la mechi hizi za kirafiki katika mkoa wa Arusha ni kutanua kikosi kiwe kipana zaidi, kwa sababu bado hatujaridhika na kikosi. Kwa hivyo tunafanya tayari mechi nyingi ili tuone kikosi chetu kinatanuka, kiwe ndani kikubwa na nje vile vile kiwe kimetosheleza.
Mpaka sasa hivi naona kikosi sio kibaya sana. Tumecheza trial mechi karibu 6 na zote tumefanya vizuri, ila tunataka kujaribu kidogo kwa wenzetu wa daraja la kwanza walio Premier waliotuzidi kidogo.
Wale jamaa wametushinda, lakini sio kivile sana. Mpira ni ule ule, ila wametufunga.
Bana, sasa twenzetu tukashuhudie burudani kijiweni. Unajua kuna watu bwana wanadharau, wanamwangalia mtu alafu wanamuona huyu kama anamudu hivi. Sasa dharau hiyo ikamponza kiungo fundi wa mpira Prosper Mushi wa Coastal Union. Yeye bwana alikutana na kadhia, aliambiwa bwana usifanye kitu fulani, alafu akamwangalia yule ambaye anamwambia akamwona mbona bwana mdogo tu, basi akayafagaa. Hebu pata hii.
Wewe ushawahi kupigana?
Kupigana nishawahi.
Ulipoteza pambano au ulipo?
Hilo labda nilipoteza. Yaani nilipoteza vibaya, sio kidogo.
Ayo kimidamu kibao.
Hiyo nilipigwa kwa sababu unajua ilikuwaje hiyo? Magomeni kuna sehemu inaitwa Tuliani, kuna mchanga mwingi.
Nakufahamu sana.
Pale unajua bwana kuna watu wengi wafanya mazoezi. Sasa siku hiyo mimi nimefika zangu na kutana watoto wanacheza mpira. Na mimi mpira si ndo hobi yangu. Nataka niingie tu. Kuingia unajua mdogo mmoja ananikataza, bwana wewe hamna kucheza hapa. Nikamwambia wewe nani bwana nisicheze, sinacheza tu mpira huu.
Ndio.
Dogo akanijia juu, nikiangalia iti yake na mimi tuko sawa.
Unamudu.
Yeye ananijia juu. Wewe vipi, wewe vipi? Kumbe bwana dogo wenyewe baadaye baada ya kunibonda na kuja kupata background yake anacheza ngumi.
Baada ya kupigwa sasa.
Kupigwa baba.
Uliyekanyaga.
Kwa sababu nikamwambia wewe nini nilikuanza kupigana naye baba. Kila nikipeleka mimi navyoona mimi naweza, ikakwepa katokoka nipigia uso, kanibonda, yani kanibonda sana. Hadi watu wakuja kunitetea na manundu manundu. Lakini baadaye nakuja kupata background yake.
Yule boxer.
Boxer bwana ndo michezo yake. Pale kaja kuna nile kutalii tu. Yani ilikuwa hatari.
Ungejua usingemgusa.
Ningejua mbona naogopa tena mpaka siku hiyo nikimuona. Nikaamini naye tena basi, yani mambo ya kupigana hayo. Na uwezi kuamini toka siku hadi leo mambo ya kupigana siyawezi.
Baada ya kupigwa siku hiyo, ulivimba ndani kwa ndani?
Ndani kwa ndani naumia, nakwambia nimevimba huku mbavu inaniuma.
Pole sana Prosper Mushi, dharau zilikuponza ukachezea vitasa. Siku nyingine bwana, usimpime mtu kwa macho, watu wengine wako vizuri, lakini pia wale mabondia wa Magomeni Manzese bwana, jiangalieni. Tuendelee na mshike mshike viwanjani. Uongozi wa klabu ya Al Masry umeiwekea ngumu chama cha soka nchini Misri EFA baada ya kuibuka kwa jina la kocha wao Ehab Galal katika orodha ya makocha watano wanaowania nafasi ya kuliongoza benchi la ufundi la timu ya taifa maarufu kama Mafarao. Al Masry wamesema kocha wao haondoki hata kama atapewa dau nono na EFA. Ehab ni miongoni mwa makocha ambao wamehusishwa kujiunga na timu ya taifa ya Misri pamoja na kocha mkongwe Hassan Shehata ambaye ni mshindi mara tatu wa kombe la mataifa Afrika. Kumekuwa na ucheleweshwaji wa utoaji wa maamuzi wa nani awe mrithi wa Javier Aguirre tangu atimuliwe mwezi Julai mwaka huu. Hivyo kama Ehab Galal ataondoka kwenye kikosi cha Al Masry, bila shaka watakuwa na wakati mgumu kuelekea msimu mpya wa ligi kuu Misri utakayoanza wikendi hii. Wakati hayo yakiendelea kuelekea ufunguzi wa msimu huu wa ligi kuu soka nchini Misri, Ijumaa ya Septemba 20 kutapigwa mtanangi wa Super Cup ukiwakutanisha mabingwa wa ligi kuu Al Ahly dhidi ya mabingwa wa kombe la ligi Zamalek. Na simulizi ifuatayo inaangazia machache kuelekea mchezo huo.
Kama ulikuwa ufahamu, wacha nikukumbushe kuhusiana na mchezo huu kati ya Al Ahly na Zamalek ambao kwa kifupi tu na umaarufu wake unajulikana kama dabi ya Cairo. Hii ndiyo dabi kubwa zaidi Afrika, mchezo nambari 1 unaokutanisha mahasimu na vigogo wa enzi na enzi kwenye soka la Misri na soka la Afrika. Kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika ambalo makazi yake ni pale Cairo nchini Misri, Al Ahly na Zamalek ndiyo timu namba 1 na namba 2 barani Afrika kwenye karne ya 20. Al Ahly Sporting Club ama National Sporting Club pamoja na Zamalek Sporting Club ni zaidi ya uchizi wa Simba na Yanga kwa hapa Bongo, maana wao ni mahasimu wala sio watani wa jadi kama ilivyo kwa mapacha hao wa Kariakoo. Tangu mwaka 1970 mechi baina ya wawili hao imekuwa ikigombaniwa na television mbalimbali, kila mtu akitaka kuonesha mubashara, sio tu kwa mashariki ya mbali bali hata mataifa ya Afrika Kaskazini. Kwa utamaduni wa kawaida ni lazima wakutane mara mbili kwenye ligi, kila mmoja akiwa nyumbani kwa wakati wake, lakini hutokea mara nyingine wakakutana kwenye kombe la ligi, pengine na mashindano mengine ya ndani ikiwemo Egyptian Super Cup. Wamewahi kuteka hisia zaidi za kila mpenda soka walipokutana kwenye ligi ya mabingwa Afrika misimu 8 tofauti, iliyomwongezea kibri Al Ahly na kuendelea kujiona mkongwe kwa Zamalek, lakini pia ni mbabe kwake kwa kuwa Zamalek hakuwahi kupata ushindi wowote wa michuano hiyo mbele ya hasimu wake. Imewahi kutokea pia mara moja wamekutana kwenye African Super Cup, mmoja akiwa mshindi wa klabu bingwa Afrika na mwingine bingwa wa kombe la shirikisho. Tangu mwaka 1948 ligi ya Misri ilipoanzishwa kufikia hii leo mwaka 2019, wawili hawa wamekutana kwenye mashindano kadha wa kadha. Bado Zamalek na mashabiki wao wana deni kwa mashabiki wa Al Ahly ambao wana kila sababu ya kuwatambia mahasimu wao. Vurugu, vifo pamoja na watu kujeruhiwa ni baadhi ya matukio yaliyowahi kuripotiwa pindi kunapopigwa dabi hii ya Cairo, kabla ya mamlaka husika za Misri kuingilia kati na kuongeza msisitizo kwenye suala la ulinzi na usalama pamoja na udhibiti wa idadi ya mashabiki waingiao uwanjani.
Na moja kati ya mambo yanaongeza utofauti na ukubwa wa dabi hii ni waamuzi wa kigeni ambao sio raia wa Misri kuchukuliwa kuchezesha mechi kati ya Al Ahly na Zamalek, maarufu zaidi kwa jina la dabi ya Cairo.
Naam, ukisikia mpira ni vita, basi ni hii dabi ya Cairo. Na kufikia hapo nafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.